Ally Shabani Kamwe amekula kipondo. Wakati huo wachezaji wa Azam FC, wachezaji wa timu ya vijana kikosi cha Azam FC wakiwa wanafurahia kile ambacho wamekipata. Kama ambavyo unashuhudia, hivi ndivyo ambavyo meneja habari na mawasiliano ya kikosi cha Young Africans Ally Shabani Kamwe akiumati ukihitaji kusikia kile ambacho amejiandaa nacho baada ya kupoteza kwa idadi kubwa, si kubwa kwa sababu ya idadi ya magoli, lakini idadi ya alama ambazo wamezipoteza. Wamepoteza jumla ya alama tatu ambazo wamezipoteza.
Mpaka ukuta mipira amefurahi.
Yanga kweli kubwa ndugu yangu. Ah, jamani tuende kwenye maswali sasa. Eh bwana, ulizeni maswali, hamna maswali?
Dakika 90 zimemalizika. Mmepoteza 2-1. Tuanze kwa kutueleza kwanza umeshuhudia mchezo wa namna gani leo Benjamin Mkapa?
Yes, kwa tuseme alhamdulillah, mechi imemalizika salama kabisa. Wameondoka na pointi 3 Azam Football Club na tunawapongeza kwa hilo. Msimu huu ni mechi ya pili hii tunapoteza, kwa maana yake kuna darasa zuri ambalo walipitia wakafanya search yao vizuri na wakaweza kupata matokeo dhidi yetu. Haikuwa game nzuri sana kwa upande wetu, tulikuwa tuna tension kubwa kuanzia kwenye technical staff kwenda kwenye players. Hizi mechi kubwa zimefuatana hapa, lakini pia ukiangalia tumecheza mechi nyingi back to back, kuna kind of fatigue ambayo pia iliingia kwenye timu, tension ya mechi ya kimataifa inayokuja. Kwa hiyo kiujumla haikuwa siku nzuri kazi Young Africans. Tumekubali matokeo, tunajipanga sasa kwa mechi ya Mamelodi Sundowns ambayo tunaamini rudi tukiwa kamili kabisa kupata matokeo mazuri ya Benjamin Mkapa.
Kuna pressure labda inaongezeka sasa hivi kuelekea kufukuza ubingwa.
Hakuna pressure yoyote kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi ninavyozungumza bado Young Africans atakuwa anaongoza ligi. Kwa hiyo maana yake hatuna pressure yoyote sisi, hatuna pressure yoyote kwa maana ya michezo iliyobakia ni mingi na tuna uwezo wa kukusanya pointi nyingi zaidi kuweza kutetea uchampioni wetu. Kama tutashinda mechi zetu na Yanga mechi zao, maana yake gap imepungua sasa kutoka 7 kuja wa pili ambaye anashika nafasi ya pili ambaye ana gap bado pointi 4. Kwa hiyo pointi 4 bado ni nyingi, kwa hiyo haiwezi imetoa njiani kabisa leo. Tulikuwa tunataka tushinde mchezo kwa ajili ya kwenda mechi ya kimataifa gap ikiwa kubwa kabisa. Lakini wamejiandaa vizuri Azam, mpata matokeo tunawapongeza. Tutakutana na mechi zinazofuatia za ligi. Ila sasa hii focus yetu sasa inakwenda kwenye mechi ya Mamelodi. Hii mechi unajua ilivyokuwa inakuja itengenezea tension kidogo. Hawa Azam ni wagumu na wao wametake advantage ya pressure yetu, wameweza kupata matokeo mazuri. Tutakutana nao inshallah wakati mwingine.
Asilimia kubwa mechi zenu za kimataifa mmeenda mkiwa na morali nzuri ya ushindi. Labda leo kuna namna itawanyong'onyeza.
Hii sasa imetuongezea motivation zaidi. Yaani hii imetuongezea motivation kwa sababu wachezaji wataondoka hapo wakijua mashabiki wanachama Young Africans wamewasamehe kwa leo, lakini wanakwenda kuwadai kikubwa, mechi kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ikifika mechi ya Mamelodi mtaiona Yanga ya tofauti kabisa ambayo imekuwa na motivation kubwa zaidi. Niwakumbushe last season tulipoteza goli 2 hapa na Simba, tukaenda kushinda mechi away dhidi ya Rivers United. Kwa hiyo unapotoka kupoteza mchezo kama hivi inaweza kusaidia kuboost motivation kuelekea mchezo mkubwa kama Mamelodi.
Ripoti ya awali labda kuhusiana na Pacome Zouzoua.
Nitakuwa muongo, sijazungumza na daktari, nimetoka jukwaani nimekuja hapa. Nafikiri baada ya muda tutakuja kuwapa taarifa kamili ya Pacome Zouzoua majeraha yake hapo. Lakini pia hata yao umeona amepata majeruhi. Ndio hiyo nakwambia mechi kubwa zikifuatana kama hivi kuna tension fulani ambayo inaweza ikapunguza ufanisi wa baadhi ya wachezaji, lakini pia kukamia kama hivi ukaumiza baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo baada ya Pacome kutoka, nyinyi wote mnajua mpira ni kama players walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa wasiumie zaidi, pengine kwa kukosa mchezo mkubwa. Kwa hiyo sisi tunaojua mpira tumeelewa na tunajipanga kwa ajili ya mechi kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Asanteni.
Mmepoteza dhidi ya Azam leo, mipango na mikakati ikoje kama klabu?
Hii mechi ya leo imekwisha. Focus yetu sasa hivi ni tarehe 30 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hakuna focus nyingine zaidi ya hiyo. Hii ni ya ligi na ligi bado michezo mingi. Tukipoteza na Mamelodi maana yake tumetoka. Huku kwenye ligi kupoteza una nafasi ya kufanya vizuri mchezo unaofuatia. Kwa hiyo sasa hii focus yetu kama Yanga ni kwenda kwenye mchezo unaofuatia. Hawa Azam wako wangapi wanaoshangilia?
Kikundi cha watu ni wengi sana.
Hamna. Naona kama watu 13 sijui.
Mpaka wakota mipira leo.
Watu 10 waka
Mpaka wakota mipira.
wameenda mjini leo, acha wafurahie ndugu zetu hao.
Sasa acha ufurahie.
Ba, asanteni. Wewe wenyewe mmefurahia pia leo Yanga fungwa.
Bwana, mimi naomba sijafurahi isipokuwa nadhani pengine mkikula nyoya.
Mmekuja mnachekelea. Haya.
Hapana, tupo sana sisi, wakubwa mno.
Unajua hivi vilabu vingine vya mpira vipo kama gari la taka, lisiponuka basi litaharibika njiani.
Hatuwezi kukimbia vitu hivi. Tupo sana sisi. Tutakutana tarehe 30.
Kwa hiyo mimi nina imani Yanga itatutoa kimasomaso.
Leo wameshindwa kupata ushindi mbele ya Azam.
Kwanza wamewazoea Azam, wamewazoea, wamewachukulia kawaida kawaida sana, lakini Azam naamini walicheza kwa pressure kubwa, lakini baadaye wakaja wakabadilika, wameweza kupata matokeo mazuri. Yes.
Hasa kimekuvutia kwa upande wa Azam FC?
Faisal Salum kufunga. Ameondoa mkosi kabisa.
Kwani alikuwa na mkosi?
Kuto kumfunga mtu ambaye amekuajiri zamani ni mkosi, kaondoa nuksi. Sasa hivi Fei amepoa. Fei mtu mbaya sasa. Hawana cha kuongea. Ndio.
Kwa aina hii ya mchezo inaashiria nini katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Sisi tunatupa nafasi kwa sababu ambaye alikuwa anatuongoza amepunguziwa gepu kwa pointi 4, tuko nyuma kwa pointi 4 sasa hivi. Yes. Asante.
Mspoti.
Kazi moja tu kwa mpango wa dabo ilikuwa ni kuwapiga dabo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya dabo, sisi kuwapiga dabo.
Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya